Tuko saluni hapa, naona mapambo yanaendelea. Hebu ambia watazamaji ni kitu gani kinaendelea juu yako leo?
Ni siku nzuri na ya furaha ambayo ninasikia amani ndani ya moyo.
Kujua.
Ni siku ya send off yangu.
Unajisikiaje kuifikia siku kama hii?
Najisikia furaha sana, najisikia amani, yani nina furaha sana.
Na tukiwa mwanzo, hebu adokeze kidogo watazamaji, nani mtarajiwa wako siku ya leo?
Ya, mtarajiwa wangu anaitwa Yusufu Shabani.
Unajisikiaje kuifikia siku kama hii?
Ninajisikia vizuri sana, nina furaha pia.
Na tukiwa mwanzo, unamwahidi kitu gani mume unayekwenda kumpata muda sio mrefu?
Ya, nitampenda na nitamheshimu, nitamjali.
Wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wameamua kuacha kazi kwa ajili yako. Wewe unajisikiaje?
Ninawashukuru sana kwa sehemu waliofanya, ninawapenda.
Tuko mazingira gani haya?
Iko mazingira ya shule ya msingi Mkoani.
Hapa mkoani Tabora.
Mkoani maarufu Mchichani. Hii ni safari ya kuelekea nyumbani kwenye eneo la tukio.
Mimi nikutakie sherehe njema.
Amina, asante na
Basi mtazamaji, tukutane nyumbani.
Nashindaniwa na Yawe.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Ala. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Naitwa Rehema Elia Kilimba.
Endelea hapa.
Hapa tuna sherehe ya send off ya mtoto wetu anaitwa Sara Benjamin. Mimi ni mama yake mkubwa na wanajamii wote wamenikusanyikia, najisikia amani na furaha. Na mshauri tu aende akakae ajenge, na sisi tupate pa kujivunia kusema tuna mtoto ana mji wake.
Muda sio mrefu unakwenda kumpata mtoto wa kiume. Unamkaribishaje katika familia yako?
Yaani namkaribisha, nilikuwa na mtoto wa kike, nimepata mtoto wa kiume, namkaribisha sana kwa mapana na marefu nyumbani kwetu. Tumepata mtoto wa kiume. Sisi Sara sio wa kwetu tena, sisi kwetu ni yeye.
Hebu ambie sasa, tuko mtaa gani, tuko mkoa gani? Na
Tuko mkoani Tabora, mtaa wa Mkoani, kata ya Kidongo Chekundu.
basi mtazamaji, mbele yako ni mama mkubwa wa bi harusi mtarajiwa. Kama unavyoona ni hatua za kwanza, mwanzo mwanzo kabisa.
Mimi ni mzazi wa bi harusi mtarajiwa.
Unajisikiaje kushiriki pamoja tukiwa hatua za kwanza kabisa?
Najisikia amani kabisa.
Na unamwambia kitu gani? Muda sio mrefu anakwenda kuanza maisha akiwa watu wawili. Unamwambia kitu gani?
Akazingatie tu mji wake, uvumilivu, upendo.
Aha. Hebu akumbushe watazamaji, bi harusi mtarajiwa anaitwa nani?
Anaitwa Sara Benjamin Mikaeli, mtoto wangu wa nne.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Mziki kwa ajili ya kumleta pacha. Wakati huo utakuwa unajiandaa kwa ajili ya kumleta mabesti wale wawili.
Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alichobariki Mungu? Wa kwanza si wa mwisho, Bwana atanibariki. Alichobariki
Amependeza kweli kweli jamani. Mwenye macho haoni kwamba amependeza. Maana aliyopendeza huwa hasifiwi jamani. Uongo uongo.
Unayemuona chini leo leo, kesho atainuliwa na Mungu. Hatima ya mtu mikononi mwa Mungu.
Sana.
Daudi alikuwa mchunga kondoo, Daudi.
Yesu umependeza.
Nani alijua Daudi ni mfalme?
Sana. Nani alijua Daudi
Nani alijua Daudi ni mtu mkubwa? Kumbe unaweza pitia leo kwa utukufu wa kesho. Kumbe unaweza pitia leo, hiyo ni heshima kwa Mungu. Atakapokuja kuinua watakushangaa.
Hapo hapo jamani.
Sasa nang'ara kama dhahabu.
Asante DJ.
Kama dhahabu.
Asante DJ. Jamani, bi harusi anapendeza hajapendeza? Ameng'ara hajang'ara? Makofi na vigelegele kwa utepe. Asante sana. Bi harusi amependeza. Ametisha kabisa. DJ kwa uzuri, endelea na kipande hicho cha wimbo kwa ajili ya kumpeleka sehemu anaokwenda kukaa. Twende DJ.
Maana haujui hatima yake.
Hawajui hatima yake jamani.
Hatima ya mtu mikononi mwa Mungu.
Sana bibi harusi.
Hatima ya mtu mikononi mwa Mungu. Aliye masikini leo,
Makofi na vigelegele kwa bibi harusi.
kesho huyo ndiyo tajiri. Unayemuona chini leo leo, kesho atainuliwa na Mungu.
Ukimwona yuko chini atainuliwa
Hatima ya mtu mikononi mwa Mungu.
Sana bi harusi, jiachie zaidi.
Kesho ya mtu mikononi mwake Baba.
Vigelegele jamani kwa bi harusi mtarajiwa. Amependeza hajapendeza? Jamani, amependeza hajapendeza? Makofi kwake basi. Ameng'aa kama dhahabu.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tafuta aweze kumtafuta bwana harusi mtarajiwa. Karibu.
Nafasi hapa. Rudini hivi, tumieni nafasi.
Vigelegele kwao. Weka mboso baba. Tunaomba mboso ile jamani. Haya sasa,
Sitaki nishauriwe, Namtangaza huyo hapa huyo, nampenda huyo hapa huyo, ananipenda.
hataki kushauriwa. Anampenda jamani.
Sijarogwa ni mapenzi nayopatiwa, mwana kanipa
Rudisha nyuma jamani, tumtangaze huyo hapa. Rudisha nyuma kidogo.
leo namtangaza, sitaki nishauriwe, namtangaza huyo hapa
Anamtangaza, anasema mume wangu mjaliwa. Hataki kushauriwa jamani, anamtangaza. Makofi na vigelegele kwao. Asante sana DJ. Asante. Wanasema tunawakarimu wote, tunakuja kwa niaba yenu. Makofi na vigelegele kwao. Anakwenda kukata taratibu, anakata yale maneno ya mawifi, maneno ya ndugu katika ndoa yao, bali maneno yao yakawe maneno ya Mungu. Wanalishana keki ya upendo, wanasema tunapendana sana. Makofi na vigelegele kwao. Anasema nakupenda sana dada yangu, Mungu akubariki. Makofi na vigelegele kwao kwa ajili ya utambulisho.
Asante, nashukuru sana kwa kunikabidhi kipaza sauti hichi niweze kuitambulisha familia yangu. Pia natambua kwanza uwepo wa Mungu mahali hapa. Ninamuona Mungu akitembea mahali hapa na kutusimamia kwa kila kinachoendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mbele yenu nimesimama mtoto wenu, rafiki yenu, dada yenu pia na mdogo wenu. Nimesimama kutambulisha familia yangu. Kipekee sana napenda kumuinua baba yangu na mama yangu kipenzi, popote walipo naomba msimame. Sana. Baada ya Mungu ni wazazi, lakini baada ya wazazi kuna mtu aliyefanya niwe hivi nilivyo, awakusanye watu wote hawa. Ni rafiki yangu, mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa.
Hao ndio madada wa Sara jamani, makofi kwao.
Ishi kwenye mateso, walizoea kukuona kwenye nyumba za kupanga, leo huko Mwananyamala, kesho huko Tandale.
Wapi dada?
Walizoea kukuona unatembea kwa miguu, walizoea kukuona unapanda daladala, lakini Mungu amekukumbuka.
Tatu. Bi harusi, muangalie yule mtu, umemwona? Aliyekuchagulia nani? Umemchagua mwenyewe. Tunaomba ukamtunze, umuheshimu, umthamini. Na kumbuka, katika nyumba yako usisahau kutumia maneno matatu: nisamehe, na kupenda na asante. Hiyo ndiyo ikawe silaha kwenye nyumba yako. Asante na Mungu akubariki.
Asante sana. Asante sana DJ. Asante. Warudishe hawa. Harusi bonge. Jamani.
Usipende kugombana na mume wako, hata kama kuna vitu vimekukwaza.
Umesikia hayo Sara? Bila 50,000 hapatoshi. Hao hao. Makofi na vigelegele kwa shangazi.
Tandika jamvi na
Ndio inatakiwa hivyo.
Rejesha amani, rudisha heshima, wajue. Rudisha afya yangu Yesu.